Sasa mke wangu, nashindwa kuelewa. Unajua kabisa zile juhudi ninazozifanya ni za kwetu, lakini katika mtu wa kwanza anayonipiga mawe ni pamoja na wewe mke wangu, eh? Hata sikai kwa amani. Irene, wewe unapita ukisema mimi sio mchungaji bora. Sikiliza nikwambie, leo hii tumepata hao waumini wakawa wanachanga sadaka. Unajua na wewe utakuwepo ni mama mchungaji, utaanza hata kusuka zile nywele nzuri ambazo wanasuka wenzako, na sio haya ya malala mboga ambayo yamelala kwenda mbele kila wakati Januari mpaka Disemba, na kuona hivi hivi, huna hata nywele za maana.
Hivi nikuulize Gracious, unafikiri mimi ni mtoto mdogo? Sikujui na huo umalaya wako. We upate pesa uweze kuja kukaa na mimi. Gracious, una akili timamu kweli? Yaani unanifanya mimi kama mtoto mdogo sasa. Unasahau kwamba Irene nakujua vizuri. Haya malala mboga ambayo unayaona huku kichwani ndio ambayo uliyapenda hata kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo mimi sioni hata kitakachobadilika. Na wewe utakuwa mchungaji gani? Mchungaji mwenye tamaa na sadaka. Utaenda kuhubiri kitu gani? Utaenda kugeuza Biblia ama utaenda kuishikaje? Usije ukanitafutia mimi upuuzi bwana.
Yaani hadi nimepata sasa, koromeo limepata kuasha kwa yale maneno unayozungumza. Unajua wewe Irene, sikiliza nikwambie, ndio maana umepauka Januari mpaka Disemba, kwa sababu hutaki kuruhusu sura yako iweze kuwa na furaha. Ukishakuwa na moyo wa kukunja tu, mke wangu, yaani kila kitu utakachokuwa unakifanya nacho kinajikunja. Wewe ungenipa kwanza nafasi mimi nikapate kuitangaza Injili, halafu uone kama hiyo Biblia ningeishika kwa kutizama chini ama kwa kutizama juu. Ungeona namna ambavyo ninavyochakata neno la Mwenyezi Mungu. Wewe kila wakati unaniona kama ni mzinzi, yaani utasema ni mzinzi. Sasa sketi zimechorwa juu ya paji la uso wangu, mke wangu mwenyewe ambaye nimemweka ndani hata hawezi kuniamini.
Hivi Gracious, unajua nimegundua kwamba wewe ni mwenda wazimu. Hivyo una akili timamu kweli? Eh? Kama ni utajiri unaosubiri kwa namna hiyo, hutakaa uipate hata hii dunia igeuke mara ya pili. Hata utupwe ukae na matajiri kiasi gani, kwa sababu wewe umeandikiwa ni umasikini tu. Tena usio unanifata na kunieleza upumbavu, kwa sababu muda wangu sina wa kupoteza na kukusikiliza kwa ujinga wako. Kama unataka kuwa mchungaji, hizo ni laana zako. Kama unatafuta pesa, tafuta kama mwanaume, sio uje unishirikishe mimi katika madhambi yako. Chana na mimi kabisa. Kwanza nipe hela ya mboga.
Unataka hela ya mboga? Hela ya mboga ndio unaoitaka. Sasa itatoka wapi wakati hakuna chochote nilichokifanya? Sasa unavyosema kwamba hutaki kumsomesha tena mtoto, unataka kaolewe, una maana gani? Kwani Ruthi amekumbwa na nini? Huko alikoenda ni nini kilichomkuta? Eh? Sikiliza nikwambie Sara, naelewa changamoto ambazo ulizonazo katika kumlea huyu mtoto, lakini usisahau huyu ni mtoto wetu na inabidi asome amalize. Basi nakuomba mimi nikakae naye, labda akikaa na wale ndugu zake wakamwambia mawili matatu, anaweza kubadilika. Eh? Si unamwona dada yake sasa hivi mahali alipofikia, anakaribia kabisa kuweza kufanya mambo mazuri na amekuwa akifanya mambo makubwa.
Unajua Baba Ruthi, mimi siwezi kukaa hapa na kumwimbia mtoto ambaye amekuwa mtu mzima kila wakati wimbo mmoja. Ni kweli natafuta sana, ni kweli nilipambana sana, na nilitamani Ruthi aweze kufika mbali na aweze kuona mwangaza mzuri katika maisha yake, lakini ni nini anachokifanya? Ruthi amekuwa ni mtoto ambaye asiyesikia. Mimi nataka kwanza dunia imfunze, imuonyeshe namna gani ya kubehave pindi anapopata chochote kile anachokipata. Anatakiwa aheshimu hata kile kidogo anachokipata. Tukimbeba huyu mtoto namna ambavyo tunavyoendelea kumbeba, atazidi kutupanda kichwani. Inabidi ajifunze.
Mama Ruthi, mimi sikubaliani na wewe. Unaona hilo ni sawa kweli, mtoto kuweza kuacha chuo sasa hivi? Eh? Kweli sasa hivi aanze kuja kufunzwa na dunia? Unajua hapa ndo tutampoteza kabisa. Na kuomba kitu Mama Ruthi, sio kwamba naingilia mipaka yako, najua wewe umekaa na Ruthi kwa muda mrefu, na wakati mwingine pia kutokana na hali yako inaweza ikawa inakujalia hasira. Naomba niondoke na Ruthi, naomba niende naye kule kwangu. Mimi nitaongea naye kwa utaratibu na atakubali tu nadhani.
Unaweza ukamchukua, ni mtoto wako. Hamna haja ya kuomba kwamba uondoke naye, wala simuhitaji hapa.
Kwa sababu anaweza kuharibu na hao wengine ambao wako hapa ndani. Ruth amekuwa ni mvuta bangi. Nimeona vipisi vya bangi kwake. Unajua huyu mtoto anaweza kanifanya nikambeba nikampeleka polisi mwenyewe na nikaomba polisi wamfungie ndani. Ni mtoto wangu, lakini hawezi kunitesa na kunifanya mimi nikawa kama mwenda wazimu. Inabidi aheshimu na ajue mipaka yake. Utakapokaa naye mweleze kabisa, mama yako hataki upuuzi.
Nimekuelewa Mama Ruthi, huna haja ya kuyasema hayo yote. Nashukuru kwa kuweza kunipa nafasi na mimi kuondoka na Ruthi. Nakushukuru sana.
Bosi, kwa kweli nilijua kwamba tutapata hii tenda ambayo ilikuwa inaenda kuendelea, lakini kiukweli ninachokiona hapa hakuna kitu chochote ambacho tutakachokipata kwa sababu ya personal issues. Nasema hivyo kwa sababu yule mwanamke ambaye ni msimamizi wa hizi tenda ndiye ambaye alikuwa anatembea na Sam. Kwa hiyo Sam alivyo decide na kuja kwangu, yule mwanamke alikasirika, na sikujua kama ningewahi kukutana naye na kusababishia haya yote katika kampuni. Sikiliza nikwambie Gabriela, wala hata lisikuumize kichwa. Unajua mtu anapojidai mjuaji sana, mwache. Hiyo tenda, watu pekee ambao wanaweza kuiendeleza ikaenda vizuri ni either Gonzale Enterprise, Joseph Enterprise ama ile kampuni ya kina Andrea, ndio ambao wanaweza hilo. Hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kupokea tenda kubwa kama hiyo. Na unajua tutafanya nini? Tutafunga milango katika hizo kampuni zote mbili, simply kwa sababu yeye anajidai mjanja, lakini namna ya kumkomesha tunayo. Lakini bosi, mimi nilikuwa nadhani hapaswi kuchanganya masuala ya personal na masuala ya kazi. Ile ni kazi, na mimi sio kwamba nilimforce Sam aweze kunichagua. Nilikuwa niko tayari kabisa kuweza kumwacha Sam aweze kwenda, lakini Sam ndiyo ambaye ameng'ang'ania kuweza kuwepo na mimi, na unajua nampenda Sam licha ya yoyote ambayo amenitendea, lakini nampenda sana Sam, na kiukweli naona ni mtu pekee ambaye tunaweza kuelewana na tukayajenga maisha, kwa sababu anajua kuomba msamaha na anajua pindi anapokosea. Gabriela, hutakiwi kusema lolote lile. Mimi nakuelewa, tena nakuelewa vizuri. Na huyo mwanamke ashukuru Mungu kwamba siruhusiwi kutoka hapa nyumbani. Ngoja kwanza nimalize nijifungue salama, then nirudi ofisini. Nataka nikutane na huyo mwanamke ili anielezee aliwahi kuona wapi mtu anachanganya biashara na mapenzi. Hakuna kitu cha namna hiyo, hatuwezi kufanya hivyo na kazi haiwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo wala lisikupe wasiwasi, aidha tutaipata hiyo tenda ama hatutoipata, bado Gonzale Enterprise itaendelea kufanya vizuri.
Amina, unajua kwamba mimi nakushukuru sana kwa kuweza kunipatia nafasi ya kwenda kukaa pale dukani kwako, lakini nikwambie tu, mimi siwezi kwenda kukaa pale dukani kwako. Ile ni biashara yako, umepatiwa, ni wewe inabidi uifanye. Achana na kuwapa watu huku na kule. Sioni sababu ya wewe kuweza kukaa na kuweza kufanya kazi hiyo ambayo unaifanya wakati una duka ambalo ungeweza kulisimamia na kuendeleza vizuri, kwa sababu wewe ndo ambaye unalijua na unajua uchungu wa hilo duka. Mimi naona zaidi wewe ungekuwa msimamizi mzuri sana,
Unajua Matthew, wakati mwingine hata sikuelewi. Nilifikiri kwamba labda umenisamehe na uko tayari tena tuweze kurudiana, ndipo nikawa nataka ile biashara wewe uweze kuendeleza, wakati huo mimi nikiwa natafuta hapo ninapofanyia kazi kwa sasa hivi. Sikiliza nikwambie Matthew, unajua kabisa tukikaa pale dukani wote tukauza, hatutouza mauzo ambayo yataweza kuweza kuendeleza lile duka na sisi kuweza kukidhi mahitaji yetu. Lakini pindi nitakapokuwa nafanya kazi, tunaweza tukatumia ule mshahara wa kazi kuweza kuendeleza maisha yetu na duka likaendelea kukua na tukafanya vitu vikubwa.
lakini hilo ni jasho lako. Ulitakiwa wewe mwenyewe ndo uwepo pale ili uweze kuona namna ambavyo jasho lako linakwenda. Amina, mimi nakuelewa hicho unachokisema, naelewa vizuri, Na kiukweli siwezi kusema mambo mengi sana, lakini unatakiwa uelewe kwamba katika haya maisha mimi ni mwanaume, natakiwa nijitafutie na nipambane ili niweze kupata vya familia, sio tena nikunyang'anye vile ambavyo wewe uko navyo.
Matthew, sasa hivi upambane, utapata wapi hivyo unavyotaka kupambania? Tunajua sasa hivi huna nguvu za kupambana, lakini mimi nimevipata hivyo. Bado tunaweza tukakaa chini na kuviendeleza vizuri kwa mpangilio, tukatoa zile tofauti ambazo tulikuwa nazo. Hakuna cha mwanaume wala cha mwanamke, tukaja pamoja na kuyafanya yaliyo makubwa. Najua mimi niliwahi kukukosea sana huko awali na nilikupotezea mwongozo mzima wa maisha yako, lakini naomba nafasi niweze kusahihisha makosa yangu.
Mwalimu, nimekuwa sikai vizuri hapa chuoni. Yupo mwanafunzi ambaye ananitishia, mwanafunzi wa mwaka wa tatu. Tayari nimeshaandika barua na kuipeleka, lakini bado sijapata majibu yoyote. Mwalimu, na tayari nimeshawaambia wazazi wangu kwamba kile kinachoendelea. Unajua kabisa mtu pekee ambaye anaweza kunisikiliza ni wewe, na nina ushahidi wa kila kitu. Nilimrekodi katika vitisho vyote ambavyo ananipatia. Nina ushahidi wa message na voicemail, kila kitu mwalimu. Niko tayari kukipresent kama kilivyo.
Okay, I want to understand one thing, kwamba hiyo barua ulimpatia nani na ni nani ambaye alikuwa mhusika mkuu? Hakuna mwanafunzi ambaye anaruhusiwa kumtisha mwanafunzi mwingine. And by the way, unatakiwa kuelewa kwamba ni haki yako wewe kuweza kupigania kuweza kukaa na amani hapa chuoni, na mimi siwezi kuruhusu kwamba wewe ukakaa bila amani, kwa sababu obviously ita affect masomo yako, na mimi siwezi kuruhusu hilo. Barua ulimpatia nani ili niweze kuanza kufanya follow up na kujua ni nini ambacho kinaendelea?
Mwalimu, hiyo barua niliipeleka katika ofisi kuu na niliandika vyote ambavyo nilitaka kusema, lakini zimepita siku 3 sasa. Inaonekana mwanafunzi huyu ana uzito mkubwa na ndio maana achukuliwe hatua yoyote. Sasa mimi nitawezaje kukaa hapa chuoni bila amani? Hicho ndo kinachonitisha na ninaogopa kuhusiana na maisha yangu. Nilikuwa nataka mumwite ili chochote kitakachonipata awe suspect wa kwanza. Mwalimu, naomba ulisimamie hilo tafadhali.
Sawa, nimekuelewa. Hutakiwi kuogopa kitu chochote. Kitu ambacho kinahatarisha amani ya moyo wako hakitakiwi kukupata, kwa sababu inabidi ufocus katika masomo yako. Na by the way, nitaifuatilia hiyo barua and then kesho asubuhi na mapema I will let you know ujue nimefikia wapi. Okay? Na haupaswi kuogopa. Na akikutumia message nyingine, just forward it to me. Nitajua how to deal with him. Wala hata usijali. Hii nchi inaendeshwa kwa taratibu na sheria, na sio mtu tu anaamka huku alipotoka na kuleta sheria zake. We will not accept that. Kwa hiyo be happy, read hard na enjoy staying.